Mbia. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Maji tumeisha. Unashika mtoto na ng'ombe, hata nyama pori na kunywa wote. Mna bomba naishi kwa maji ya bwani. Maji tumetoka yote. Oh, angalia Yesu wangu, Yesu wangu. Waikana mkono. Wapi Samia? Wapi Samia? Wapi Samia, saidia watu wa wilaya Monduli, wilaya Monduli tumeungua sana. Simanjira anakunywa maji, Ngorongoro anakunywa maji. Tumeisha wote, naenda wapi sasa hivi? Yesu, Yesu wangu.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefika katika kijiji hicho na kuwataka mainjinia kuingia kazini kwa kutumia mbinu yoyote ili kuweza kutatua tatizo hilo.
Na niwasihi wataalamu wa Wizara ya Maji, sije mkasema hii kazi haiwezekani, sijui gharama, mtafia site, lazima mwaokoe hawa wananchi wa Nanja. Tumie nafasi hii kumshukuru pia diwani wenu, mpigieni makofi mengi sana. Tupa taarifa vizuri na nimekwenda kujionea kule, nimekuja hapa nimeenda kujionea. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunaotoa na katibu mkuu nadhani ninavyozungumza ananisikia. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, hatujaajiri wababaishaji. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wanalipwa mishahara na serikali, watumie taaluma yao kuwasaidia wanananja. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, katibu mkuu, Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee. Bwawa la Nanja ndio chanzo kikuu cha wanananja. Bwawa la Nanja ndio chanzo cha maji kikuu kwa kata zaidi ya 7, linategemea haya maji. Tunazungumza maji ni uhai. Maji haya yakipotea, manake tunapoteza maisha ya watu wetu. Tukizungumza maji ni uhai, manake tunapoteza uhai wa mifugo yetu. Nataka niwaambie, kwa kuwa nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wanananja kuokoa uhai wenu. Kwa hiyo wataalamu wetu mpo, mwenyekiti wa bodi mpo, hawa wamesomea taaluma, na wala hakuna sababu ya kusema sijui aje mkandarasi. Hii kazi ni ya dharura, lazima udharura wake uonekane.
Changamoto ile ya maji ndio ilipelekea rais wetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi yako kutupatia miradi ile mikubwa ya vile vijiji 13 kutoka Ngorbob Arusha na vile vijiji 4 kutoka Makuyuni kwenda Lisimongoe. Miradi ile ni mikubwa sana, jumla yake ilikuwa shilingi bilioni 27. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba tufikishie salamu zetu kwake. Lakini ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, wakati unatupa salamu zetu leo, wana Monduli wengi bado wangependa kufahamu utekelezaji wa mradi ule, ripoti ya uhakika ili tujue kweli ndani ya miezi 24 kama ambavyo tuliwaahidi wananchi wa Monduli, kweli mradi utatekelezeka.
Maji inayoingia bwawa la Nanja ni kubwa, ni mengi sana, yanatoka kuanzia Monduli upande wa chini wa Monduli juu, Ngaroji yote, Lepurko nzima, mkondo zote za maji unazoziona hapa kote hizi zinaingia humu, na hakuna bwawa lingine tofauti hili linalozuia hilo maji, kwa sababu bwawa la Ngamria nalo limepasuka muda mrefu. Kwa hiyo maji haizuiliki kwenye makorongo yote yanayopitisha maji yanakuja hapa. Kwa hiyo chanzo la hii maji hapa, maji yamezidi nguvu ya ukingo, maji yamekuwa mengi sana na tulilia muda mrefu kwa kweli.
Kama jinsi unavyoona ukiangalia ukingo upande ule, tulijitahidi kuweka mawe kusiba sehemu ambazo zilitaka kuondoka mapema, tumeziba. Jitihada kwa kweli uongozi wa vijiji wamejitahidi kwa kweli, lakini imetuzidi nguvu baada ya kuona, maana tulitoa pendekezo kabla hili jambo kutokea kwamba at least kama tunaona kama mdomo wa maji imezibwa, angalau tunani kidogo, turepee kidogo ili maji inapozidi iende taratibu, lakini hili jambo nafikiri imekuwa ngumu na tunavyoliona maji ndio hivyo imeenda. Tunaomba msaada jamani, kwa wakati serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano Mama Samia tusikie sana sana kwa hili.
Hii sio mara ya kwanza wananchi kukusanyika hapa kuja kulia kwamba maji yanataka kuondoka. Muda mwingi serikali wamekuwa wakiingilia, mpaka wakati mwingine walitaka kugusa ukingo huu, lakini tuliona changamoto kwamba hata serikali walichelewa sana kuitolea maji haya njia, na ndio maana yake leo hii tumekuja kupata athari. Nilichokuwa naomba mimi, naomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Suluhu Hassan, naomba sana watafute namna, kwa sababu hakuna kisichowezekana. Hii maji izuiliwe, kwa sababu bado ni sehemu ya uhai. Hii maji, ndugu waandishi habari, mnayoiona ndio maji ambayo mifugo wanatumia na wanadamu wanatumia. Kwa hiyo sio athari ya mifugo tu, bado wananchi wanaozunguka kata hii wanatumia kunywa haya maji ambayo mnaona kwamba yanadondoka hapa. Kwa hiyo mimi naomba sana serikali, kama wanatusikia, waje watuangalie ni namna kuzuia maji, sio kujenga bwawa. Wazuie wakati wanatafuta namna kuimarisha ukingo huu ama namna gani.